Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba mmeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu ili kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na ili uweze kufikiri vizuri huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Kingdom Agenda, Kingdom Agenda ama agenda ya ufalme wa Mungu. Na kwa kweli kuanzia kipindi cha jana tumeanza kuchanganyisha spidi kidogo, tunaenda kugonga vitu ambavyo ni practical. Nikwambie tu kitu kimoja kwamba Mungu hajawahi kulazimisha mtu kwenye kitu chochote, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Anasema nimekuwekea uzima na baraka mbele yako, mauti na laana. Alafu akwambia chagua uzima. Sasa ukichagua uzima sawa, ukichagua mauti ni juu yako, lakini shauku yake ni wewe uchague uzima. Vivyo hivyo katika swala zima la ustawi, swala zima la mahitaji yetu, amesema okay, mahitaji yako yote yanapatikana ndani ya ufalme. Kwa hiyo chagua ufalme kwanza. Ukichagua ufalme, mahitaji yako yote Mungu atakutana nayo. Usipochagua utakaa kwenye mfumo wa laana. Kwa hiyo ni juu yako. Kivipi sasa nitakuonyesha leo, siku ya leo pia. Lakini nikukumbushe tu, kama ungependa kupata mafundisho yetu kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Pia usisahau kubonyeza kengele. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya audio, kwa njia ya sauti, basi unaweza kwenda kwenye Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na utakaposikiliza fundisho lolote usiache kushare pamoja na kulike. Na niseme tu, kama ungependa kupata mafundisho pia kwa njia ya Telegram ama kwa njia ya WhatsApp, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Ninajua maisha yako yanabadilika kila itwapo leo, lakini pia asante kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nikushukuru pia kwa wewe kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukisikiliza. Lakini pia ni kushukuru wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunakuandalia mafundisho haya. Asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Kama nilivyosema, nitaendelea kukukumbusha tena, endelea katika maombi yako, omba macho ya mioyo ya wasikilizaji ifunguliwe, macho ya rohoni yafunguliwe, ili waweze kuiona kweli ya Kristo. Hilo ni la muhimu sana. Lakini pia omba Roho Mtakatifu kwa nguvu zake na uweza wake kama upepo wa kisulisuli alifanya katika Hesabu 11, akusanye mamia kwa maelfu ya watu waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, waweze kufuatilia mafundisho ya Kristo ili waweze kufunguka. Angalia jinsi ambavyo mafundisho yamekubadilisha wewe. Nataka ujue kwamba kuna mamia na maelfu ya watu wako gizani ambao wanahitaji kusikia hii, kwa wanahitaji maombi yako. Kwa hiyo omba malaika waende, wawatokee watu kwenye ndoto usiku, wawaambie watu, kuhamasisha kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao. Na mwisho nitoe shukrani basi kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli kila mwezi. Umeamua kushiriki ili kuhakikisha kwamba kuona mafundisho ya Kristo, injili ya ufalme wa Mungu inasonga mbele. Asante sana kwa uaminifu wako. Nikukumbushe tu kwa wewe ambao umekuwa partner kwa muda mrefu sasa, tafadhali tunaomba tutumie shuhuda wako. Tuelezee vile ambavyo Mungu amefanya. Elezea nini maisha yako yamekuwaje baada ya wewe kuanza kuwa partner katika vipindi vya Neema na Kweli. You see, hii kitu inalipa.
Inalipa kwa maana gani? Kwamba unaingia, unahudumiwa na kutumikiwa na ufalme wa Mungu. Kama ambao nimesemaga, ninafahamu kuna ndugu ambao tangu wameanza kuwa partner wa haya mafundisho na kusupport kazi tangu mwaka 2013 hawajawahi kuacha hata siku moja. Kwa sababu gani? Inawalipa. Ingekuwa inawakata wangeacha, lakini kwa sababu inawalipa wamekuwa wameongezeka. Kwa hiyo nitakueleza huko mbele, nitakupa shuhuda chache labda, alafu tutaona jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambao umefanya maamuzi, unabadilisha maisha ya watu kwa kutumia kipato ambacho Mungu amekupatia. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Nataka tuendelee na somo letu linalosema KINGDOM AGENDA ama kipaumbele cha ufalme wa Mungu. Na moja kwa moja nataka niende kwenye Luka 12, mstari ule wa 29 hadi wa 32. Nitakumbusha mambo machache alafu tutaendelea na topiki yetu tuliyoanza jana. Nadhani ni muhimu tukaendelea nayo. Nikukumbushe tu kwamba Mungu si okay. Niseme hivi haraka haraka. Mungu anapoangalia hapa duniani anaona makundi mawili ya watu. Una kundi la kwanza ambalo bado wako ndani ya Adamu, na hawa ni watu wote waliozaliwa na mwanamke, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Alafu na kundi lingine wako ndani ya Kristo, hawa ni watu wote waliozaliwa mara ya pili kupitia Roho na Neno. Kwa hayo ndo makundi mawili ambayo yanaonekana. Kwa wewe either ni wa ukoo wa kwa Adamu ama wewe ni wa ukoo wa Yesu Kristo. Period. Hakuna familia nyingine, ni hizo familia mbili tu ziko hapa duniani. Ndio maana wakati katika Mwanzo mlango ule wa 3 baada ya Adamu kuasi, Mungu anatoa unabii, anasema kwamba uzao wa mwanamke utakuponda wewe kisigino, na uzao wa nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, na uzao wa nyoka utakugonga kisigino. Uzao wa nyoka ni nani? Uzao wa nyoka ni wale wote ambao hawajazaliwa mara ya pili, ambao ikiwa ni pamoja na Mafarisayo na Masadukayo, viongozi wa dini waliokuwepo wakati ule kipindi cha Yesu. Nenda kasome Mathayo 12 utaona ndipo Yesu anavyowaambia, enyi uzao wa nyoka, mwawezaje kunena mema ikiwa ninyi wenyewe ni waovu mioyoni mwenu? Kwa either wewe ni wa ukoo wa kwa Adamu ama wewe ni wa ukoo wa Yesu Kristo. Sasa Adamu alipopewa hii kazi, maono aliyopewa na Mungu yalikuwa ni ya kutawala, Mwanzo 1:26 hadi 28. Lakini Bwana Yesu pia naye anapokuja, maono aliyopewa na Mungu ni maono ya kutawala, ufalme. Luka 4 mstari wa 42 hadi 43. Kwa either wewe ni wa Adamu ulitakiwa utawale, ama wewe ni wa Kristo unatakiwa kutawala. Bahati mbaya Adamu na kizazi chake wakaasi. Walipoasi wakakataa maono ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele katika dunia nzima. Hivyo Mungu akawatoa katika maisha ya ndani ya ufalme, ndani ya bustani ya Eden, akawaweka nje. Na kwa maana sasa hivi ikawa ili waweze kusurvive, ishi yao inatokana na wao kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho. Kwa hiyo ghafla maono yakabadilika. Badala ya maono kuwa ni kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani, maono yakawa ni survival. Kwamba kila kitu ninachofanya ni ili niweze kupata kuishi, kuhangaikia maisha. Na huo unaitwa ni mfumo wa laana. Lakini Yesu anakuja anarekebisha hayo, anayaweka sawa. Kwa hiyo twende moja kwa moja katika Luka 12:29 hadi 32. Luka 29 30, 29 hadi 32. Nitasoma kwenye Biblia ya habari, no, niseme Biblia ya kawaida kwanza. Hasa ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi. Biblia inasema tusifanye wasiwasi kuhusu mahitaji yetu. Sasa twende nisome kwenye Biblia habari njema. Anasema hivi: basi msivurugike akili, ama kwa lugha nyingine msichanganyikiwe, mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu, kipaumbele ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mtapewa kwa ziada. Hayo mtapewa kwa ziada. Msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Sasa twende taratibu rafiki. Hajasema usifanye kazi. Hajasema usifanye kazi. Alichosema ni kwamba sababu ya wewe kwenda kufanya kazi sio kwa sababu unaenda kufanya kazi ili upate mahitaji yako. Unaenda kufanya kazi kwa sababu una kitu cha kuwabariki nacho watu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeitwa uwe baraka. Ndio Biblia inavyosema katika Wagalatia 3:8 hadi 9. Wewe umeitwa uwe baraka. Kwa hiyo ninapoenda kufanya biashara, naenda kufanya biashara kwa sababu nina kitu ndani mwangu ambacho nataka kubariki nacho watu. Ninapokwenda kuajiriwa, either nimeajiriwa kuwa mfyagizi wa ofisi, msafisha choo, nimeajiriwa kuwa manager, nimeajiriwa kuwa accountant, kuwa mwanasheria, kuwa polisi, kuwa jaji, kuwa hakimu, it doesn't matter. Maana ni kwamba nina kitu ambacho naweza kukitoa kwa ajili ya wengine.
You see, kila mwanadamu aliumbwa awe expression ya namna fulani ya Mungu, awe nini? Nakosa neno la Kiswahili. Yaani kila mwanadamu ameumbwa ili aweze kumfunua na kumdhihirisha Mungu kwa namna fulani. Either iwe ni kwenye ukarimu, ama iwe ni kwenye utu wema, ama iwe katika uongozi, ama iwe katika upole. Kuna hizi tabia zote njema nzuri unazoziona katika wanadamu mbalimbali ni namna mojawapo ya kumdhihirisha Mungu. Kwa sababu kumbuka, Mungu haonekani. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa nikakwambia Bwana Yesu anasema hivi kuhusiana na mahitaji yako, usifanye wasiwasi, usivurugikiwe akili na kuanza kuhangaika ovyo. Kwa nini? Kwa sababu hayo yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Lakini wewe kwa kuwa unamjua Mungu na wewe kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, basi baba yako atakupatia mahitaji hayo yote. Kivipi? Kupitia ufalme wake. Ndio maana shughulika kwanza na ufalme, alafu haya mengine yatakuja kama ziada. Sijui nisisitize kwa kiasi gani ili uweze kunielewa rafiki. Sasa nikakueleza kipindi kilichopita, nikasema okay, kwa hiyo linakwendaje? Nikakupa mfano, nikakwambia maono ambayo Mungu alinipa, akasema na haya ni maono kwa ajili ya kila Mkristo. Wote tunatakiwa tuhakikishe kwamba watu wote wanaingia katika ufalme wa Mungu, na wakishaingia wanafundishwa ili wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, wamfananie Kristo. Either uko Lutheran, uko Anglikana, uko TAG, uko EAGT, uko sijui Pentecost, it doesn't matter. Hiyo ndio kazi yako wewe. Hili sio swala la itikadi la kidhehebu. Tunazungumza kingdom agenda, tunazungumzia agenda ya ufalme wa Mungu, sio agenda ya madhehebu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa na kinachosumbua sasa hivi kwenye kanisa ni umaskini. Either unakubali ama ukubali. Na hata ninyi ambao mnajidai vibosile, ambao mnasema mna ajira, mmejaa mikopo. Hilo unalijua, unalifahamu kabisa. Sasa wakati Mungu ananiambia kwamba nenda kwenye redio hizi za kukava Tanzania nzima, nikakwambia tukahesabu tukakuta kuna redio 13 na jumla inahitajika milioni 21 kila mwezi. Na hizi fedha haziko mbinguni, hizi fedha ziko duniani. Na kwa maana hiyo Mungu anatafuta watu ambao watajikomiti wao na biashara zao pamoja na kazi zao, ili Mungu atumie hizo biashara na hizo kazi kupitisha hiyo fedha. Na nikakwambia ili milioni 21 iweze kuja mikononi mwa Huruma Gadi alipie vipindi vya redio, maana yake ni kwamba lazima ufalme wa Mungu uproduce, utengeneze milioni 210. Ili milioni 21 ikishaenda kwa Huruma Gadi, hiyo nyingine milioni 189 ibakie mikononi mwa watu. In other words, inasababisha uchumi kukua. Ndivyo ndo sisi mnavyokwenda. Mbona hata dunia ndio inakwenda hivyo? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoamua kujenga kituo cha kuzalishia umeme kule Rufiji, kama unafahamu hiyo story, megawatt zaidi ya 2000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wameamua tunataka kujenga kituo cha kuzalisha umeme, na kwa maana hiyo ikabidi watafute wakandarasi wa kujenga kile kituo. Kwa hiyo chukulia serikali ya Tanzania ndio serikali ya ufalme wa Mungu, na yule mkandarasi aliyotafutwa chukulia ndio Huruma Gadi. Kwa hiyo anayetakiwa kulipa ni nani? Kwa hiyo serikali inatakiwa ilipe wale wakandarasi. Lakini ile ile inavyoenda kwa wakandarasi, kumbuka pia kuna watu wengine pale wanatakiwa kushughulika. Kuna watu watafikiwa na ile hela. Kuna watu ambao watapeleka vyakula, kuna watu watapeleka nondo, kuna watu watapeleka simenti, kuna watu watapeleka mbao, kuna watu watatoa magari, kuna watu watatoa ujuzi. Si ile project ndogo tu inagusa maeneo kibao ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo na utaratibu wa Mungu ni hivyo hivyo, serikali ya Mungu ndivyo ilivyo. Si hela haiwezi kwenda mahali kama hamna kazi. Si tunapojenga, serikali inapojenga labda reli, ama inatengeneza barabara, ama inapojenga shule, inapojenga zahanati, hospitali, inapotoa hiyo tenda, maana yake ni kwamba watu wanaenda kufanya hiyo kazi. Watu wakifanya hiyo kazi wanalipwa, na ufalme wa Mungu unafanya kazi hivyo hivyo rafiki. Huwezi ukakaa tu ukasema nini namwaminia Bwana aniletee milioni 5. Okay, unafanya nini ili unashiriki kwenye kazi gani ya ufalme? Maana kuna watu wamekaa wanaomba, wanafunga usiku na mchana kwamba Mungu awaletee hela. Utasubiri sana, haiji. Tafuta mahali ambako ufalme wa Mungu unafanya kazi. Nenda kwenye hayo maono, kwenye hiyo project ambayo Mungu ameweka, either ni kwa mtumishi ama kwenye kanisa fulani, then partner, ingia pale, sema na mimi nataka kushiriki. Usikae tu hivi unasema nimefunga. Wengine wanaenda mlimani, unafunga mpaka tumbo limegusa mgongo, unategemea hela inakuja. Haiji. Hakuna serikali yoyote, iwe ni ya duniani, iwe ni ya mbinguni, ama iwe ni ya kuzimu, ambayo inatoa fedha bure. Hakuna.
Always inatoa kwa makusudi fulani, always inatoa kwa malengo fulani. Kwa hiyo nakumbuka wakati Mungu ananiambia okay, natakiwa uende, nikamwambia Mungu ziko redio 13, jumla ni shilingi milioni 1, milioni 21 kila mwezi. Nafanyaje? Akasema nataka utafute watu 300. Waalike, wewe waambie mimi nishawachagua, wewe watangazie, waambie wao wanajijua. Utakapotangaza wao wakisikia watajua kwamba mimi ni mmoja wapo kati ya hao 300. Akasema alafu nitachukua sehemu ya roho iliyoko juu yako, ama anointing, mafuta yaliyoko juu yako, nitahamishia juu yao. Na sasa nikifanya hivyo kuna mambo kadhaa yatatokea ili wao waweze kutekeleza hili jambo. Kitu cha kwanza, mamlaka yangu itaanza kutenda kazi juu yao katika namna ambayo sio ya kawaida. Kitu cha pili, baraka yangu itaanza kutenda kazi katika maisha yao katika namna ambayo sio kawaida. Kitu cha tatu, akaniambia kwamba hekima yangu itaanza kutenda kazi katika namna ambayo sio ya kawaida. Kitu cha nne, akaniambia kwamba favor, kibali changu cha upendeleo kitaanza kutenda kazi katika maisha yao katika namna ambayo sio ya kawaida. Na tano, nitaanza kuwatukuza katika jamii zao. Kwa hiyo mambo matano, akasema nitafanya mambo matano katika maisha yao ili waweze kutekeleza kazi yangu ambayo iko mbele yao. Kwa hiyo my friend, maana yake ni kwamba ili uweze kuparticipate kwenye hiyo, maana yake ni kwamba lazima uende kwenye level nyingine ya mamlaka. Mamlaka maana yake ni ushawishi, influence. Lazima uende kwenye level nyingine. Biashara yako lazima itoke kwenye hiyo level iliyoko hapo. Na hilo kazi inafanywa nani? Inafanywa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sijui kama unanipata. Okay, ngoja nitakusomea kitu, tupige hesabu kidogo nikuonyeshe. Unasema mwalimu hesabu sana. Mimi Mchaga, kwani hujui? Mimi ni Mchaga, kwa kila kitu naenda na calculator. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama una shilingi milioni 210 ambayo inatakiwa kila mwezi kwa ajili ya hiyo kazi, ukagawanya kwa 300, ingawa haiwezi ikawa exactly, maana yake ni kwamba kuna shilingi 700,000 ya kupita kwa kila mmoja kila mwezi. Na kwa maana hiyo ukatoa 70,000, ndeni hao watu wanabakiwa na shilingi 630,000 kila mwezi. Lakini tunafahamu watu watatoa tofauti tofauti, watashiriki tofauti tofauti kwa sababu wana uwezo na viwango tofauti tofauti. Ndivyo itakavyokuwa. This money is there waiting. Okay, ngoja nikupe mfano mmoja afu tutaendelea. Twende kwenye Luka mlango wa 5. Nikuonyeshe ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Twende Luka mlango wa 5. Nikuonyeshe utakapochukua biashara yako ama kazi yako ukaitia mikononi mwa Yesu ambao ni chini ya ufalme wa Mungu. Okay, ngoja nianze mlango wa 4. Twende Luka 4, tuanze mstari wa 42 mpaka 43. Si nataka nikupeleke logically ili uweze kuona. Hizi ukifanya maamuzi, fanya maamuzi kwa sababu umekuwa manipulated. Angalia anasema hivi, hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakao wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakamtaka kumzuia asiondoke kwao. 43. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo sasa nimetumwa, vision yangu, kipaumbele changu ni ufalme wa Mungu. Agenda yangu kuu ni ufalme wa Mungu. Period. Good. Sasa ukiwa na hilo kichwani, twende mlango wa 5 mstari wa kwanza. Anasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, kumbuka ni injili ya ufalme hiyo, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Kwa lugha, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Kwa hiyo amechukua boti ya Petro, amewambia Petro angeweza kukataa. Aambia wewe unafanya nini? Kwa nini unapanda kwenye hiyo boti? Wewe uone kwamba tunaosha hizi boti? Wewe. Petro alikubali. Kwa hiyo Yesu akaa kwenye ile boti akatumia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kumbuka boti ndio ambayo akina Petro anatumia kuvua, ama mashua, ita vyote anavyotaka kuita. Si ndio? Ndio ofisi yake. Okay, mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Tunaenda sawa rafiki? 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana.
Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Sasa twende taratibu. Kwa hiyo unaye Petro ana biashara yake ya uvuvi pamoja na Yohana na ndugu yake Yakobo. Wamevua usiku kucha. Biashara ni hasara, ni hasara, haiingizi chochote. Yesu anakuja, kumbuka anahubiri injili ya ufalme. Anamwambia Petro, hebu niazime boti yako, alafu isogeze kidogo kwenye maji niwahubirie watu habari za ufalme wa Mungu. Petro anakubali. Yesu anatumia boti. Nini kimetokea? Petro alipokubali ile boti itumike na Yesu Kristo, maana yake ni kwamba biashara ya Petro ilihama ufalme. Ikatoka kwenye ufalme wa giza, ikatoka kwenye mfumo unaotenda kazi chini ya laana ambao alihangaika usiku kucha kupata kitu, ikaingia chini ya ufalme wa Mungu, ikaingia kwenye mfumo unaotenda kazi chini ya baraka. Come on. Good revelation. Kwa hiyo Yesu anapreach, baada ya kumaliza anamwambia Petro, angalia ule mstari wa 4. Anaambia hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo akawapa neno la maarifa, akawaelekeza kina Petro mahali ambapo samaki wapo. Na wewe unapoanza, ndio maana nakwambia kuna mambo matano nilikwambia ambayo Mungu ameniambia atafanya juu yako. Na hii unaona kabisa inakuja kwenye hekima, maana yake ni matumizi sahihi ya maarifa. Kwa hiyo na wewe unaposema biashara yangu kuanzia leo hii, kazi yake, agenda yake, kazi yangu kuanzia leo ni kuhakikisha kwamba injili ya ufalme wa Mungu inasonga mbele. Kwamba nikiwa ofisini nitahakikisha kwamba nashirikisha watu habari za ufalme wa Mungu. Nikiwa kwenye biashara yangu nitahakikisha kwamba nashirikisha watu habari za ufalme wa Mungu. Na ikiwa kuna maono ambayo yanapeleka injili ya ufalme wa Mungu leo mbele, nitayasupport. Ndeni Mungu anasema aha, hii biashara na hii kazi sasa hivi imeingia, imehama ufalme, imetoka kwenye ufalme wa giza chini ya mfumo wa laana wa kazi ngumu na kuvuja jasho, na imeingia chini ya ufalme wangu, chini ya mfumo wa baraka. Na kwa maana kuanzia sasa hivi ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa niaba ya huyu mtu. Sasa nikuulize swali, vipi kama Petro angekataa kutoa boti? Maana yake ni kwamba hii ofa ya kupata samaki asingepata. Lakini angalia wao wenyewe walipokuwa wanatumia nguvu zao na kuvuja jasho, wanasema usiku kucha wamehangaika hawakupata kitu. Angalia ule mstari wa 5. No, mstari wa 5. Anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sasa nikuulize, biashara yako inafanyaje? How good is it? Kazini kwako vipi? Ama ndo kile unavyofanya kazi madeni yanaongezeka? Biashara yako vipi? Imefika biashara mpaka sasa hivi unaichukia hata hutaki kwenda kufungua. Unajua shida ilipo rafiki? Ni kwa sababu biashara umefungua, yes, kazini yes, lakini hiyo biashara iko chini ya mfumo wa laana, chini ya ufalme wa giza. Transfer it, ihamishe kwa kujicommit kwamba Mungu tumia biashara yangu mimi kupeleka injili mbele. Mungu tumia kazi yangu mimi kupeleka injili mbele. Sio tu kwamba kazi yangu naruhusu itumike kwa ufalme wa Mungu, na mapato yangu pia naruhusu yatumike kwa ufalme wa Mungu. Na Mungu sio dhalimu. Kumbuka nimekuambia kazi ya kukusanya hela za kupeleka injili za ufalme wa Mungu, lakini anahitaji mahali pa kupitishia. See, samaki walikuwepo baharini rafiki. Bila Petro kufuata maelekezo ya Yesu, wale samaki wasingetoka kule chini. Angalia, boti ya Petro ikajaa samaki. Boti ya Yakobo na Yohana zikajaa samaki, zikataa kuzama. Unadhania uchumi wao ulibadilika kwa kiasi gani? Kama walikuwa wanahitaji ada za watoto shule, unadhani walipata ama hawakupata? Kama walikuwa wanahitaji mtaji, unadhani walipata ama hawakupata? Angalia jinsi ambavyo uchumi wao ulibadilika baada ya biashara zao, baada ya biashara yake kukubali kwamba ikatumika katika ufalme wa Mungu. Ndio maana nikakwambia jana kipindi kilichopita, unatakiwa ufanye maamuzi, quality decision. Sio unasema najaribu. Hamna habari ya kujaribu hapa. You make a decision. Unasema kuanzia leo nachagua kutumika chini ya ufalme wa Mungu. Kazi yangu ama biashara yangu itakuwa ni conduit, itakuwa ni channel, itakuwa ni njia ambayo ufalme wa Mungu itatumia kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana, mali zinapatikana, injili ya ufalme wa Mungu iweze kusonga mbele. Wengine mna maduka ambayo ni ya kwenu, hamjawahi kuthubutu hata siku moja kuweka mafundisho ya Kristo kwenye maduka yenu. Mnaogopa. Why? Nyumbani kwenu hamjawahi kuthubutu hata siku moja kuweka mafundisho ya Kristo. Alafu unategemea vipi? Ufalme wa Mungu utumikie kivipi? Na Yesu amesema jishughulishe kwanza na ufalme wa Mungu. Uelewe jinsi unavyofanya kazi na matakwa yake. Na ndio habari ambayo nakuletea. Kwa hiyo nimesema tutaenda mdogo mdogo mpaka tutaelewana. Tutabanana, tutabanana mpaka tuelewane.
Nimechoka kuwa na watu ukiwaambia jamaa tunataka kuna kazi ya kufanya hapa, anatoa macho kama bado na mlango, yani hana hela. He? Mwana wa Mungu, baba yako tajiri, anamiliki dunia na vitu vyote, fedha na dhahabu, sina. Lazima tuimalize hiyo. Lakini hatua ya kwanza ya kuachana na umaskini kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Fanya mambo yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Nataka kuingia ndani ya ufalme wako. Na kukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo hii. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama kabisa. Tuandikie tuweze kufurahi pamoja na wewe. Vinginevyo tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nikukumbushe tu kwamba Yesu Kristo